Ajali hiyo iliyochukua maisha ya watu zaidi ya 50, viongozi mbalimbali wakiongozwa na Rais William Ruto wametuma risala za rambirambi kwa familia zilizoathirika na mkasa huo. Katika ukurasa wa Twitter, Rais Ruto ametaja ajali hiyo kama janga kubwa kwa taifa na kusema inasikitisha kuwa waliofariki ni vijana waliokuwa na malengo maishani na wafanyabiashara waliokuwa wakiendeleza shughuli zao. Kiongozi wa taifa ametuma rambirambi zake kwa familia zilizoathirika na kuwatakia afueni ya haraka manusura wa ajali hiyo. Rais Ruto pia amewataka madereva kuwa makini kuzuia ajali kama hizo. Kwa upande wake, Naibu Rais Rigathi Gachagua ametuma rambirambi zake kwa familia akisema ajali hiyo imewacha pigo kubwa kwa taifa. Gachagua amesema ni uchungu mkubwa kwa familia kupoteza wapendwa wao kwa ajali kama hii na kuhimiza umakinifu barabarani. Waziri wa usalama naye Kithure Kindiki naye amesema ni wingu la jeusi la simanzi ambalo limekamilisha mwezi huu na kutuma risala za rambirambi kwa ndugu, jamaa na marafiki waliopoteza wapendwa wao. Kindiki amewatakia manusura afueni ya haraka, akitoa wito kwa watumizi wa barabara kuzingatia sheria. Aidha, amewaelekeza polisi wa trafiki kuwatia mbaroni wote wanaovunja sheria hizo na kuhatarisha maisha ya Wakenya.